Hello?
Abel Mutua.
Yes, please.
Inakuwaje bro?
Safi sana, nashukuru.
Mi naitwa Billy Mia na kupigia simu kutoka Radio 47.
Ah, jaje Billy.
Poa sana, uko hewani bosi wangu.
Ala.
Mwanzo pole sana ndugu yangu pale kumpoteza bro maze.
Ah, bana ndo hali ya maisha hiyo.
Mshamstiri sio eh?
Eh?
Mshamstiri.
Eh, bana last Friday.
Sasa bosi wangu. So sababu ambayo nikupigia simu, tuko na kitengo ambacho kinaitwa hii si ya kusahau.
Aha. Oh, unakatika unakatika sikupati.
Nasema sababu ya kukupigia simu ni kwa sababu tuna kitengo ambacho kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia msia alafu anatupatia kitu ambacho kilimtokea maishani ambapo mpaka leo hajawahi kukisahau.
Eh. Ehe. Okay. Eh.
So tunaomba kako tupe kitu kimoja ambacho hujawahi kusahau maishani.
Okay. Maishani.
Top of mind.
Hapo umenipata off guard man.
Top of mind.
Oh my God.
Mkurugenzi.
Hapo mmenipata off kweli kweli bana. Ampatie hata mtu heads up organize thoughts.
E bwana, ukimpatia heads up hatashika simu.
Oh. Ah, nimekuona.
Eh.
Okay, so anyway, something that I remember that I will never forget.
Top of mind.
Aha, top of mind, top of mind, top of mind. Kuna vitu kadhaa zimenihapenia. But kuna na hata nimeisema places mob sana. Wakati nilikuwa kama 12 years hivi nilihama, tulikuwa tunaishi Umoja, tukahama tukaenda Kibra.
Okay.
So pale Kibra niliingia tu hivi ni day one, yani hata sijamaliza 2 hours pale, nikajiambia wacha nipige raundi mtaa.
Ehe. Au sio?
Nione kama ndajua najuana na washikaji pale nini mabeste hapa na pale.
Au sio?
So nikiwa maraundi zangu bana, nikaona bana bonge la benzo imeingia kule jo.
Eh.
Unajua kuna vitu huoni Kibera.
Au, kabisa.
Mercedes Kibera bana, noma sana. So mimi na ujeuri yangu bana, nikaanza kuichungulia chungulia pale nini.
Ehe. Ehe.
Maze nikasikia nimechunua masikio jo. Bana jamaa ananiuliza ni nini, mbona unachungulia chungulia gari za watu? Alikuwa mzee mzee hivi.
Ehe.
Nikamwambia pole mazee, si kwa ubaya, but hii gari huwa inanifurahisha sana. In fact ni my dream car na imenipendeza sana.
Naam. Naam.
Imagine huo mzee akaniweka kwa kiti ya mbele, akanipigisha lap pale, akanipeleka raundi kidogo, akinihojihoji, akitaka kujua nafanya nini shule nini, na nikamwelezea kila kitu bwana.
Ehe.
Turns out nilikuwa mtu ma confidence mbaya mazee.
Hukuogopa bro?
Hii mambo ya drama inasaidia
Ah, kweli kweli.
mazee. So akinirudisha mazee, ndio akaniambia yeye ni jamaa anaitwa Mohamed Ismail bana, alikuwa analeta show KBC ilikuwa inaitwa Yaliyotokea.
Ehe. Oh. Wow.
Yeye ndio alikuwa producer mazee. Apart from hiyo, ye alikuwa alikama kakuwa mdosi wa Presidential Press Service.
Wow. Ehe. Wow.
So press yote ya President Moi yeye ndio alikuwa in charge.
Inapitia kwake.
Bas.
Eh.
So mazee, mimi nikipiga tu story na mzee hapa sikuwa najua naongea na nani bana, kumbe niko na bigi mzito mazee, na yeye ndio aliniinspire.
Mzito. Na tena pia katika line yako bro, katika line yako mazee.
Actually before yeye sikuwa najua nataka kufanya nini in life.
Aha.
After nikutana na yeye akaniambia alienda KIMC, shule ya utangazaji pale, akapata kazi KBC, akaanza mambo ya utangazaji na mambo ya TV nini, nikajua immediately hiyo ndio kitu nataka kufanya.
Na ndio mpaka leo the rest is history.
The rest is history, man.
Wow.
Sijawahi sahau. I was 12 years old mazee nikikutana na yeye.
Wow.
Alafu number two, kama ningekuwa nimekaa Kibera sana singemuongelesha sababu unajua kwa Kiislamu wazee wanapewa heshima fulani.
Wow. Ehe. Naam. True, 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 true.
So mzee akikuja na Mercedes yake, huwezi ona mtoto wa Kiislamu akienda kuchungulia chungulia, anaweza piga makofi hapo,
Utembelei. Usongelei kabisa.
huwezi kuongelea. Lakini the fact that mimi sikuwa nimeishi kwa hiyo setting ya Kiislamu and I was very new, I was only 2 hours old in Kibera.
Ndio ukakuwa na hiyo confidence.
Eh bana, so everything happens for a reason, man.
Wow. True story mazee. Shukran sana bro kuongea nasi katika Radio 47.
Asante sana man, anytime man.
Pigo tena zaidi.
Wazi wazi.
Unaweza meet your destiny, wanaitwa Destiny Setters. Mahali popote pale. Abel Mutua mkurugenzi. Alimeet Destiny Shaper, wanaitwa Destiny Shaper ama Destiny Omera Ototo, wanaitwaga aje hawa watu? Destiny Ang'oa hiyo ambayo unaijua katika hii si ya kusahau, pigo tena zaidi.